Ili tuweze kukutoa kwenye mauti na ile adhabu ya milele ambayo maisha yako yataingia kwenye majuto ya milele. Haya naongea na nimetoa mfano wangu mimi, kitu ambacho kishainitokea mimi wakati niko form 1. Ile siku nilikatisha kwa mapambano makali. Yaani wazo linakuja kwamba mwambie tu, mwambie, mwambie, mwandike karatasi, mwambie, mwambie kwamba twende tukazini. Sasa swali najiuliza, mbona mimi huyu ni mvulana sasa? Sasa shetani naye amesimama kwa nguvu kubwa, mwambie tu, mwandike. Sasa huyu mbona ni mvulana? Sasa mbona hichi kitu kawaida tu kiakili za kibinadamu hakiwezekani hiki. Mwambie tu hiyo, mimi nakwambia hiyo shetani sasa, hiyo shida hiyo haitaisha hiyo na itakusumbua. Sasa mimi nikasema hapana, hapana, mkono wa Mungu mwisho wa siku kaingilia kati, na ile siku ikawa imepita ndo hadi leo. Sasa hiyo ni kwangu tu imetokea, najua kwa wengi ambao waliendelea sana kwenye kujichua. Tu mwanamke anaangalia picha za ngono, wanapoza wanazini wanawake kwa wanawake. Oh, niambie hapo atatoka salama huyo? Lazima naye atatamani, atakuwa yaani hata akiona mwili wa mwanamke mwenzake au mwanaume mwenzake, yaani kuna namna fulani ambayo ufahamu unakuwa unamwambia hii inawezekana, kama ulivyomuona yule kwenye video ile, inawezekana nao ukafanya, inawezekana nao ukafanya, kwa sababu kile kitendo cha kujichua tunahalalisha wewe kwamba wewe mwenyewe kwa mwenyewe au mtu mwenye jinsia yako mnaweza mkashiriki hilo tendo chafu. Sasa tunajaribu kuziongea hizi taarifa ili tuzidi kubadilisha wewe ufahamu wako na tukuonyeshe kama sisi tulikuwa hivyo na leo hii tumebadilika, na leo hii Mungu amesafisha fahamu zetu, na leo hii Mungu amebadilisha maisha yetu. Kama sisi kwetu imewezekana, hata wewe kwako inawezekana. Haleluya! Mtu wa Mungu uliye popote ulipo duniani na uliyepata nafasi ya kuisikiliza klipu hii ukiwa mahali popote Tanzania au duniani, basi siku ya leo nataka niongee clip yenye title ya kwamba maisha bila zinaa yanawezekana, kwa sababu na pia maisha bila kujichua, maisha bila kujizini yanawezekana. Kwa nini nakuwa naongea au tunajaribu kuongea mambo haya kwa sura tofauti tofauti? Kwa nini tunajaribu kuongea madhara au sababu za wewe kuacha kujizini, sababu za wewe kuacha kuzini na wanaume, kuacha kuzini na wanawake, kuacha kujizini mwenyewe? Kwa nini tunakuwa tukiongea sana vitu kama, tunajaribu kuongea vitu kama hivi ili tukuondoe kwenye majuto ya milele. Tunajaribu kuongea vitu kama hivi kwa sababu hata waliokuharibu, yani wewe usijione hivyo ulivyo. Kwa sababu mimi siwezi nikakaa bila mwanamke, mimi siwezi nikakaa hata wiki moja. Sio kwamba huwezi kukaa, kuna taarifa mbaya ulizisikia kwenye mitandao, watu walikuwa wanaongea kama hivi, ulikuwa unasikia wanavyoongea jinsi ya kwenda kumridhisha mume wako, jinsi ya kwenda kumridhisha mke wako. Ulizisikia sana zile clip na zile taarifa ulizisikia sana. Ndio maana hata sisi leo hii tunajaribu kuja kuongea zaidi kwamba hata kama ulizisikia sana, mwisho wa siku ukawa unawaza na kuyafikiria sana yale anavyokuambia kafanya hii style hizi, nenda kwa tindo hii, nenda kwa tindo hii. Mwisho wa siku vile vitu vilizidi kukuharibu ufahamu wako. Mwisho wa siku vile vitu vilizidi kuharibu akili yako, na kwamba kufikiria kwamba ndaenda usiku au ndaenda mchana au baadaye ndaenda ndazini na yule kaka ndazini kwa staili hii ambayo amenielekeza huyo ambaye alikuwa anaelekeza kwenye clip. Hasa kuna taarifa nyingi ambazo tulizisikia, hata sisi hapo zamani tulisikia. Kuna video nyingi za ngono kwenye simu na sasa ulimwengu wa smartphone na mitandao ya kijamii, kwa picha chafu zinaendelea kwenye magrupu humo, wanarusha picha za ngono, watu wanazini wako uchi. Sasa ni vitu vichafu, kwa sababu hivyo ulivyo, sio kazani kwamba tu ulikuwa hivyo. Hapana, wewe ulizaliwa tu ulikuwa unaona wanawake wako uchi, kichwa chako kilikuwa kivurugiki. Wewe ulizaliwa tu ulikuwa mtu wa kawaida, mtu ambaye ulikuwa uathiriwi na mazingira. Lakini wakati ulivyokuwa unazidi kukua, kuna movie ulikuwa unaangalia, ulikuwa unaona jinsi wanavyozini, wanavyoanza kutongozana, wanavyoshikana shikana. Ulikuwa unaona mwisho wa siku vile vitu vilikuwa vinaingiza ufahamu mchafu, ufahamu mbaya, ufahamu wenye taarifa mbaya, ufahamu ambao hauna taarifa sahihi juu ya mwanamke, kwamba mwanamke au mwili wako sio chombo cha zinaa, au mwanamke sio kitu ambacho unakitazama na kukichukulia kama ni chombo cha zinaa. No, hapo unakuwa hauna taarifa sahihi juu ya mwanamke, unakuwa hauna taarifa sahihi juu ya ubinadamu. Ubinadamu kabisa kabisa, ubinadamu sahihi, ubinadamu sio zinaa, au ubinadamu kuipitisha siku au kupitisha wiki, kupitisha mwezi. Sio kupitisha mwezi huko umefanya zinaa. No, huo sio binadamu. Ubinadamu sahihi kama binadamu, binadamu ni kufanya mambo ambayo kwenye jamii utakuwa ukipita huyu unaona na kusifia, ukipita huko unaona unapongezwa, ukipita huko unaona unapongezwa. Mimi nakwambia siku zote nimekuwa nikiongea kwamba kitendo cha wewe kupongezwa na watu wengi ni chenyewe ni cha thamani kuliko kitu kingine cha kwenda wewe kuzini. Sababu hata ukienda kuzini, mimi nakwambia ni ukweli, hata mtu ambaye umeoa au umeolewa, Ile zinaa ambayo inakuwa ni zinaa ni nzuri tu wakati unaifanya au unavyoifikiria kwamba utaenda kuifanya, lakini ukishamaliza kuifanya haijawahi kuwa nzuri, ile haijawahi kuwa nzuri kwamba unataka kujiuliza kwa kuna sababu, mbona kwa hakuna sababu yoyote. Sasa siku ya leo nataka niongelee kuhusu wale wanaojichua au wale ambao wanafanya zinaa kinyume na maumbile. Kwa nini tunaongea sana kwenye kujichua? Ndio point ambayo nitaikazia sana. Tunaongelea sana kwenye ile eneo kwa sababu ni mahali ambapo panakupelekea, kwa sababu kitendo cha wewe kwamba unautumia mwili wako kwanza kufikiria picha na kuvuta picha kwamba uko na zini, hiyo itakuhalalishia wewe kwamba hapa mimi niko tayari ni zini na chochote, na awe ni mwanaume awe ni mwanamke, atokee yoyote ni zini naye. Hiyo hata kama hiyo ni binti, hiyo ni kijana, unaweza kukubali kwamba hata akiwa ni mwanaume mimi ili mradi tu shida ipungue. Hata akiwa ni binti, mimi hayo tunaongea ambayo itokea, sio kama tunaongea vitu ambavyo tunavifikiria. Roho Mtakatifu hanishushii roho hapa, yani hanishushii Roho Mtakatifu kama niko namuomba Roho Mtakatifu anishushie huo uelewa kwamba kuna watu wanajizinigi na kuanza kutamani hata hatokee mwanaume azini naye. No, naongea vitu ambavyo vipo, vitu ambavyo vipo ambavyo tuliviona vilitutokea, na mwisho wa siku ni kwa mkono wa Mungu tukatoka huko. Yaani hata kawe ni binti ambaye tu alijizini muda mrefu, anakuwa yuko laza, anatokea na binti mwenzake azini naye. Mimi nakwambia ni ukweli. Ambaye anabisha aandike hapo chini kwenye comment. Aandike, yani aandike tu ule ukweli wa moyo wake, sio aandike kiushabiki au kiuchawa. No, aandike tu ile kiukweli. Huo ni ukweli ambao unakuwa ni kwa tunajaribu kuongea vitu kama ili tukuondoke kwenye madhara ya milele, kwa sababu wewe ni mwanaume, ukienda kuzini na mwanaume mwenzako unakuwa umeingia kwenye laana ya milele, unakuwa umeangamiza maisha yako. Wewe ni mwanamke, ukienda kuzini na mwanamke wako na mke mwenzio unakuwa umejiingiza kwenye laana ya milele. Yaani maisha yako siku zote utakuwa ni maisha ambayo yana majuto, maisha ambayo yamelaaniwa, maisha ambayo hayaeleweki. Utakuwa unajichukia, unajisikia siku zote ambazo umeishi na kuchukia sana kwa nini ulizaliwa kwenye dunia. Sasa sisi ni wakombozi, sisi ni watu ambao Mungu alituona kwenye hizo shida ambazo tulikopo nazo, sababu kuna kipindi zinaa mawazo machafu yalinisumbua. Kuna siku moja, ile siku naonaga ni shetani alikuwa kazini, kwa sababu alikuwa anatokea kwamba kuna kijana fulani ambaye alikuwepo kwa namna fulani ambazo hazikuwa sawa. Sasa yule hata yule ni mvulana, sasa yule hata unaweza kazini naye. Yaani siku ile ile wazo ase aliyeingilia kati alikuwa ni Mungu. Aliyeingilia kati alikuwa ni Mungu. Naongea tena kwa ujasiri na nina uwezo wa kurudia mahali popote. Na kwamba yule, kwa sababu nilikuwa shuleni kipindi alafu niko form 1. Alafu hapo mawazo ya zinaa amekaa kichwani, ameweka ngome. Asema ni mvulana ndio unaweza kazini naye, lakini ashukuriwe Mungu kwa neema na rehema zake ambaye aliweza kulishusha na kuliondoa lile wazo, na hata leo ameweza kulisafisha na kulitoesha katika ufahamu wangu. Sasa tunajaribu kuongea vitu kama hivyo ili tusije kukuingiza kwenye laana milele, kwa sababu kama asingalikuwa ni Mungu ile siku na yule shetani, kwa sababu shetani akiingia anaweza kaingia kwa watu wote wawili na akawafanya kwamba twende tu tukazini, hamna shida, hata kama ni mvulana unaweza tu ukanigeuza tu, hamna shida, hamna shida. Sasa mwisho wa siku unaweza kujikuta maisha yangu ndo angekuwa ameharibika. Mwisho wa siku anza kuhalalisha mimi ndazini tu na chochote nitakachokikuta mbele na yoyote. Sio kwamba unakuwa ulianza hapo kuanza kuzini. Kuna kitendo cha zinaa ushaikifanya ambacho kikakupa uhalali, kama hiki nimefanya basi mimi niko halali kufanya kitu chochote. Sasa tunajaribu kuongea haya mambo